من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo ni siku yetu ya darsa ya kitabu Adabu Zafaf, na tunaifungua darsa yetu hii kwa kuigawa wakati wake katika sehemu mbili. Kuna wakati ambao tutatoa nasaha, tutazichelewesha, lakini wakati huu kama kuna mtu ana maswali aulize ambayo yanafungamana na darsa zilizopita na darsa ambazo zilikuwa na mengineyo, yani ili kuchelewesha wanafunzi hawajatangaziwa, ili tuiache italike kwa watu wote. Naam, mwenye swali aulize kufungamana na darsa au ulikoko nje ya darsa vile vile. Yani kwamba anauliza muulizaji kwamba masala ya biashara za dola, kwamba yeye ana bosi wake mathalan, bosi yule akamuuliza kwamba dola reti yake ikoje, akasema kwamba reti yake ni 2690. Kwa hiyo akapewa pesa kwa mujibu wa reti ile. Sasa yeye katika kwenda kwake akaenda kupata chini ya pale, akapata 2640, 2630, 2650 mathalan, au chini hapo. Vipi ile pesa iliyozidi airejeshe kwa mwenyewe au inakuwa ndiyo haki yake? Kwamba kilichokuwa kipo, ikiwa kwamba yeye kakupa pesa kwa mujibu wa reti ile, na ile pesa ikawa maana yake kwamba ni haipo katika miliki yako, sababu kuna pesa nyingine anaweza mtu akakwambia kwamba reti iko kadhaa na wewe ukalipia kadhaa, lakini pesa ikawa ni ya kwako, lakini wewe binafsi ikawa kwamba unatafuta reti ilikuwa chini ili pesa nyingine ipate usefu, hiyo itakuwa hakuna tatizo. Lakini ikiwa kwamba pesa ni ya kwake yeye, basi ina maana ukamjulishe kwamba nilikwambia reti ni 2690, lakini nimepata reti 2650 mathalan. Labda wewe unauza nyumba au unauza kiwanja mathalan, lakini unamuuzia mzungu au unamuuzia mtu wa nje. Katika kumuuzia akakuuliza kwamba niambie kwa dola, ukamwambia kwamba dola huku, niambie reti ikoje, reti ukamwambia kiwango fulani kiwango fulani ndio tutakuzia kwa bei hiyo. Kwa hiyo ukataja reti ya juu, lakini wewe katika kuvunjisha kwako usivunjishe kwa reti ile, ukatafuta reti ambayo ilikuwa chini, ile pesa yako ipatikane iwe nyingi. Sisi tumefahamu hilo, hakuna ubaya. Lakini pesa ya mtu akikupa, lazima ikibakia uende kwa mjulishe kwamba nimepambana ili bakie pesa, lakini pesa nilikuwa naitaka mie. Kwa hiyo nakujulisha hivyo kwamba nimechangisha kwa hii ili mpate ile hafifu, hii pesa ni pate umeniruhusu, chukua, nipe mwenyewe pesa yangu, mpatie mwenyewe. Simefahamu? Na hii ni sawa sawa na mtu au baba au mama au kaka au mtu yoyote yule Amekupa pesa kanunulie nguo mathalan, akakupa laki, na yeye anajua nguo inauzwa laki, lakini wewe ukaenda ukapambana kule ukapatana nguo ukauza ukanunua kwa 50,000, 50,000 imebakia, ndio utie kibindoni? Urejeshe kwa mwenyewe, ile ni amana yake, kwamba mimi nimepatana nikapata pesa ya chini kabisa ndio nikanunulia nguo hii, nimenunua nguo kwa 50,000, kwa 50,000 imebakia, pesa yako hii hapa. Lakini watu wengi jambo hilo wamelifumbia macho na wameghafilika. Kwa hiyo inapasa kwamba ile pesa uirejeshe kwa mwenyewe, kwa sababu ni haki yake mpaka pale atakapotoa idhini kwamba hiyo pesa chukua. Kadhalika vile vile wanawake, wanawake majumbani wanapofua nguo wakakuta pesa katika nguo za waume zao, wakakuta pesa katika nguo za waume zao, walikuwa hawana tauhidi, hawana takwa, wanaichukua wanaitia hapa. Simefahamu? Hapa ni sehemu kubwa ya kuficha pesa, wanaitia hapa, inabana na kifua. Sasa yeye mwanamke kwamba ana haki ya kuchukua au ana haki ya kurejesha kwa mwenyewe, ana haki ya kurejesha kwa mwenyewe. Na inawezekana kwa pengine ile pesa si ya kwake mume wake, inawezekana kwa pengine ile pesa ye mwenyewe amepewa amana tu ashike. Sasa wewe utakapokuwa utarejesha kwa mwenyewe, ndio utapata kujua kwamba pesa ni ya mume wako au pesa si ya mume wako. Kwa maana mwanamke atapata kujua kwamba ni mume wake au si ya mume wake. Kadhalika vile vile ataweza kujua vile vile kwamba ile pesa kama apewe yeye au asipewe yeye. Lakini sio kwamba achukue hukumu ya moja kwa moja. Inawezekana kwa pengine jana yake alimuomba pesa lakini hakumpa, ana maana yake mume kutokumpa, sababu baadhi ya wakati matumizi mume ndo anayajua kwamba matumizi tunaendesha vipi ndani ya nyumba na tufikishe muda gani. Sasa baadhi ya wanawake shetani wachezea, wakasema hii pesa wakati jana alimuomba pesa hajanipa, kumbe pesa anazo, hii hairudi kwake, na akiniuliza na bana kimya. Au inawezekana mtu akasema uongo kabisa kwamba mimi sijaona pesa, kumbe pesa akaiona na akaichukua. Kwa hiyo ni jambo ambalo vile vile alifai na mwanamke anatakana kwamba alifahamu hiyo. Kadhalika vile vile masala mengine yanafanana na hayo. Umepita njiani wewe ukamkuona mtu anadondosha pesa, kibunda cha pesa, ukamwona enda zake, wewe ukaokota, usiseme kwamba ni haki yako sababu nimeokota. Si haki yako, ni haki ya yule ambaye uliokuwa umemuona akadondosha. Sasa baadhi ya watu wanaona akidondosha pesa ya jamaa akaenda zake kwamba ni haki yake, sawa ikiwa mwenyewe kamuona akadondosha, au sawa ikiwa hajamuona. Kwa hiyo pesa ya kuokota bado haijawa haki yako, kwa pengine mwenyewe kwa anahangaika pesa yake wapi kaitupa. Sasa wewe unatakana umtafute mwenyewe kwa bidii na kwa juhudi na kwa kadri ya uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amekupa. Ukimuona alhamdulillah, jamuona utakaa nayo. Baadhi ya wanachuoni wanasema ikifikiwa na mwaka, ikifikiwa na nini? Na mwaka, basi ndo unaweza ukaitumia wakati huo, ipitiwe na mwaka. Sasa huoni kama ni shida hiyo? Bora kama umeona pesa iache pale pale, wewe pita na pilika zako, wala usiokote, sababu itakusumbua. Si tumefahamu? Itafanya nini? Itakusumbua. Baadhi ya kati shetani anakuja anakuletea mawazo, sema manake hii tokotwa na mtu mara mvuta bangi na kadha na vitu kama hivyo. Sasa kama umeokota wewe katika hali kama hiyo, basi ifanyie maarifa ambayo kwa mazuri, lakini ukiona kwamba hii pesa imetasumbua, iache pale pale. Na ndio maana maka yani mtu ukiokota kitu basi kiache pale pale. Simefahamu? Mwenyewe akija atakichukua, ajaja utakuta na mtu mwingine hata nini. Lakini kama unakusudia kukiokota kile kitu, basi kipeleke kwa wale ambao watu ambao wenye kukitangaza ili wakitangaze. Kuna kipindi kuna mtu aliokota milioni 150, itangaa sana. Wengi wanasema habari ile si ya kweli, jamaa katunga tu. Simefahamu? Yaani kaokota milioni 150 na kadha. Si mlizisikia nyinyi, hamjazisikia? Lakini watu wengi wanasema kwamba zile habari jamaa katunga tu, si za kweli. Na sijui kwa nini akatunga, lakini Allahu aalam, Allah ndo mjuzi zaidi.
Kwamba za kweli au si za kweli. Lakini vile njia alopita yeye kutangaza kwamba ameokota, basi ni njia ambayo ilikuwa sahihi, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa si haki yake ile, manake asije akajimilikishia yeye. Naam. Swali jingine, mashaallah, walillahi alhamd. Dalili unayo? Dalili unayo, walillahi alhamd. Yaani anauliza kwamba yeye anajishughulisha na shughuli za bahari. Kwa hiyo katika kujishughulisha na shughuli za bahari, baharini watu wanakuwa wanasafirisha madumu ya mafuta yale kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, lakini akaja kukutana na jahazi ambayo imezama, madumu akayaona. Sasa kama anamjua mwenyewe, basi anatekana kwamba mtu huyo amrejeshee mwenyewe, na kama amjui mwenyewe atangaze kwamba jamani, nimekuta madumu ya mafuta. Kwa hiyo akiwa hajatokezea, vitu vingine vinakuwa vifiki mwaka, vinaweza vikatumika katika mazingira ambayo ya kuonekana kwamba vitu vitakuwa vifiki mwaka, kwa hiyo vitatumika katika mazingira hayo, lakini sio kwamba hadithi hiyo itaingia katika bahari, kwa sababu bahari ni asili ya kitu ambacho kwa baharini. Kwa hiyo yale madumu na yakini kwamba haya ni ya mtu, tumefahamu haya ni ya mtu lakini huyu mtu mwenyewe amefikwa na mitihani. Sasa ikiwa unamjua basi mpelekee, au ukiwa unajua wale ambao wanaosafirisha nini, mtafute katika wale waulize, hakuna mtu ambaye alikuwa labda amezamisha madumu. Baadhi ya kati wao wenyewe wanayatupa, simefahamu, kwa sababu mzigo ni mkubwa na meli kwa pengine inakaribia kuzama. Kwa hiyo yale madumu wanayatupa wao wenyewe ili kuokoa meli. Kwa hiyo yale ambayo wameyatupa wenyewe, mtu akiokota ndo ana ruhusa kuyatumia, lakini unajuaje sasa ndo haya au sio haya? Umefahamu? Kwa hiyo hadithi haingii katika masala hayo, kwa sababu hadithi inazungumzia vile ambavyo vilikuwa vya asili katika ile bahari. Swali jingine kabla swali lako hapo hapo kwamba katika ardhi katika ardhi kuna mali ambazo zimefukiwa na wazee zamani, wengine wanaita rupia ambazo hizo pesa zipo na watu wamezipa thamani hizo pesa, sijui kwa masala gani, lakini moja katika masala ambayo yalikuwa yanafahamika kwamba kuna madini ambayo hapatikani isipokuwa katika pesa hizo, na madini hayo na faida kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana pesa moja kwa pengine ikauzwa milioni ngapi sijui, ukiipata sijui nani anajua milioni ngapi. Hizo pesa zinalindwa na majini, na kulindwa na majini ni moja katika sababu mbili. Sababu ya kwanza, hao ambao walikuwa wamefukia zamani, wao wenyewe walikuwa ndo benki zao, yaani benki yake anaweka ardhini, akisha baadaye anaenda nunua majini anaweka pale wamlindie. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi anawalipa, anawachinjia. Kwa hiyo huyo ni nani? Mshirikina. Simefahamu? Na watu wengi zamani walikuwa ni washirikina, walikuwa wakitumia nini? Majini. Hata inasemekana hivyo vita ambavyo vilivyokuwa vimepiganwa vya kuweza kumtoa Mreno, Waarabu walipokuja pia walishirikiana na majini. Kadhalika vile vile vilitokezea vita vya kupindua nchi, baadhi ya watu walikuwa wanapigwa risasi, lakini risasi haziwafiki. Yaani mtu anaanika karafuu, risasi zinakwenda lakini hazimfiki, wakamwita kibastola. Sasa watu zamani walikuwa wakitumia majini na wakiwawekea vitu yale ambayo walikuwa wanatakana afanywe Allah, wao wakiwafanyia yale majini. Kwa hiyo wakauacha msingi wa tauhidi wakaelekea katika shirki. Na watu wengi katika miji hii mambo hayo ndio yalikuwa yamezagaa, mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatumilia majini. Sasa zile mali zimewekwa chini ya ardhi na kunakuwa kuna majini ambao wanakuwa wanazilinda. Sasa mtu akaziokota zile mali na mwenyewe hamjui, Je, anaruhusa kuzitangaza? Baadhi ya wanachuoni wanasema ikiwa ardhi hiyo yuko mmiliki, manake iko dola, basi ile mali inatakana kwamba ipelekwe kwa dola. Na ikiwa manake kwamba unaona ikipelekwa dola haitoweza kufanyika vizuri, basi baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba unaweza ukatumia mali hiyo ikiwa kwamba imetoka katika ardhi. Naam. Kwamba yeye alilala akaamka akakuta kwamba watu wanaswali swala ya magharibi. Kuna hali kama mbili mpaka tatu wanachuoni wamezieleza, ikiwemo Al-Alama Ibn Uthaymeen. Na sio swala magharibi tu, hata kama swala ya dhuhuri alilala akajakuta swala la asiri, hii haina tofauti, lakini swala ya magharibi ndio kubwa ambalo wanachuoni walikuwa wanaelezea, kwa sababu rakaa zake, idadi ya rakaa ziko tofauti. Hali ya mwanzo wanaeleza kwamba huyu mtu atamsubiria imamu amalize rakaa ya kwanza nzima, akisha yeye ataingia katika rakaa tatu. Yani rakaa mwanzo imamu kamaliza, ameingia rakaa ya pili, ataswali naye, akimaliza kwa nia ya magharibi yake, akimaliza imamu akitoa salamu na yeye anatoa salamu. Kwa hiyo imamu alikuwa swalisha isha, lakini amepata jamaa kwa magharibi yake. Hiyo hali ya mwanzo. Hali ya pili wakasema na chuoni kwamba huyu mtu akifika pale ataswali swala iliyokuwa nyepesi. Nimefahamu? Ataswali swala iliyokuwa nyepesi ya magharibi peke yake. Akisha kumaliza kuswali ataingia katika swala ya isha. Tumefahamu? Ataingia katika swala ya isha. Hali ya tatu wakasema kwamba ataingia na imamu mwanzoni kabisa, akisha atakuja kumkhalifu katika rakaa ya tatu, kwa maana yeye atatoa tahiyatu, atatoa salamu, atamaliza, kisha ataunga wahi jamaa. Lakini hali hii wanachuoni wengi wanasema ikubaliki, kwa sababu imamu hatakani akhalifiwe. Tumefahamu? Imamu hatakani akhalifiwe, bali imamu hatakani afuatwe mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo akasema hali hii ni hali ambayo ilikuwa haina mashiko katika dalili, na Muislamu anatakana pia atumie maarifa ziada. Ameamka yeye nyumbani akiona kwamba muda umekwenda na nyumbani wapo watu ambao walikuwa kwamba hawajaswali au kwamba walighafilika, walidhania kwamba wewe ushatoka, kumbe umelala ndani, na wao kwa pengine walikuweko ukumbini, wakati ya udhu wakaswali ukumbini, yaani hawajakuamsha, simefahamu, na wao wakadhania kwamba hujarudi bado. Sasa wewe umeamka, basi bora swali pale pale nyumbani swala magharibi, akisha baadaye fanya kwa hafifu, elekea msikitini, kikuta msikitini jamaa utaunga moja kwa moja, au kama watu nyumbani hawajaswali wataswali, au kama yuko nyumbani mwanamume ambaye kashaswali atakuswalisha wewe pale ili upate ile jamaa. Ufahamu? Sasa jingine, yani ukaanza mbele, yani kwa maana ukaingia katika isha, akisha baadaye pia ipo kauli hiyo wanachuoni pia wameeleza. Ufahamu? Ipo kwa sababu pale inahesabika kwamba wewe muda umekupita. Na hayo pia Sheikh Ibn Uthaymeen ameelezea kwamba ukaingia katika swala isha ukaswalisha, kisha baadaye ukaja kuswali magharibi, ipo. Lakini kwamba kauli ambayo ilikuwa sahihi na inatuliza nafsi ni kuswali magharibi kisha kuswali isha. Naam, kuswali isha.